Na mapato yao baada ya kuweka flat rate nchi nzima, wakati halmashauri inatofautiana katika mapato yao na makusanyo? Lakini swali la pili, nimekuwa nikiulizwa mara kwa mara, serikali inasema halmashauri wanapaswa kurejesha 20% kwenda kwenye vijiji na ili kusaidia uendeshaji wa vijiji. Je, serikali ipo tayari kuleta takwimu humu bungeni kutuambia ni halmashauri gani ambayo imeshapeleka 20% kwenye vijiji? Kwa sababu tafiti inaonyesha hiyo kazi haijafanyika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ishatoa mwongozo kwamba katika malipo ya posho za wenyeviti wa vijiji na mitaa, halmashauri kulipa kulingana na uwezo wa mapato ya halmashauri. Na ndio maana malipo ya wenyeviti hawa yanatofautiana kulingana na uwezo wa halmashauri kutoka halmashauri moja kwenda nyingine, na tunaendelea kusisitiza kwamba wakurugenzi wa halmashauri waendelee kuweka kipaumbele kwenye bajeti zao kuhakikisha kwamba wanawalipa posho wenyeviti wa serikali za vijiji na mitaa, wakati serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuboresha malipo kwa ajili ya waheshimiwa madiwani. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na takwimu za halmashauri ambazo zimepelekewa 20%, serikali iko tayari Mheshimiwa Spika, na nikitoka hapa nitahusiana na Mheshimiwa mbunge ili niweze kumshirikisha kwenye taarifa hizo ambazo serikali imewasilisha 20% katika vijiji vyetu. Asante.
Mheshimiwa Edward Ole Keita Kisau.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kwa niaba ya wananchi wa Kiteto naomba majibu ya serikali kwa swali 606.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri ya Kiteto kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ipo kwenye taratibu za kupata fedha za kujenga miradi ya kitaifa ikiwemo minada 7 katika halmashauri ya Kiteto, ikianza na mnada wa Dosidosi ambapo upembuzi yakinifu na usanifu wa mnada huo umefanyika. Aidha, miundombinu ya minada ya Kibaya na Sunyu itaendelea kuboreshwa kwa awamu. Asante.
Mheshimiwa Keita.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na naishukuru serikali kwa majibu mazuri sana na wananchi wa Kiteto wamesikia. Lakini pamoja na hayo na maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa minada hii ya Sunya na Kibaya ni minada mikongwe sana, kwa nini serikali haioni haja ya kutoa hizi fedha hizi ili miradi hii imalizike? Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, utakuwa uko tayari kwa siku za hivi karibuni tutembelee minada hii mitatu ya Dosidosi, Sunya na Kibaya?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba minada hii ya Kibaya na Sunya ni minada ya siku nyingi, ni kongwe na ni chakavu, lakini tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba amefuatilia mara kadhaa na tayari serikali imeshaifanyia upembuzi na inatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kuijenga. Na hii minada inagharimu karibu milioni 700 kila mmoja. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tuanza na Dosidosi, lakini baada hapo utafuata Kibaya na Sunya. Lakini niko tayari kuambatana nawe Mheshimiwa mbunge, tutakaa mimi na wewe tukubaliane, tuweke ratiba ili tuende Kiteto tuikague minada ili tuweze kusukuma utekelezaji wake. Asante.
Asante. Mswali sasa Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 607 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wa mitaa na vijiji katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na halmashauri kuwa na uwezo mdogo wa mapato ya ndani kulipa waheshimiwa madiwani, serikali katika mwaka wa fedha 2021/22 ilianza kulipa posho kwa waheshimiwa madiwani katika halmashauri 168 kati ya 184 zilizopo kwa fedha kutoka serikali kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti bado hazikidhi mahitaji kutokana na halmashauri nyingi kutokuwa na uwezo wa kulipa kupitia mapato ya ndani. Aidha, serikali imeendelea kubuni vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri ili hatimaye posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji na mitaa zilipwe kwa ufanisi zaidi. Asante.